Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Sir Wilson, na kukaribisha kwenye chaneli hii. Leo tuna mambo mazuri sana. Hapa unaponiona niko kwa Sir Wilson Center ambayo ni center ya wajasiriamali ambayo nimeifungua hapa Dodoma. Usione pamekaa namna hii, maana yake tunataka tufanye vitu kwa vitendo. Ningekuwa na uwezo wa kuchukua magorofa au kuchukua maeneo ambazo kuna tiles juu chini, lakini kwenye tiles huwezi kulima kwa mfumo huu. So tuko hapa kwa sababu tunataka tuonyeshe jinsi gani ambavyo tunaweza kusia mbegu. Hapa tutakuwa na shamba la nyanya, lakini pia tutakuwa na shamba la hoho tutaweka hapa, lakini nyanya zitakuwa ni za aina mbili. Tutaenda kusia mbegu hii inayoitwa Salina F1. Hii ni chotara ya na hao unaoona hapa wote ni wanafunzi wa jasiriamali ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, ndio maana tunapokezana. Hapa hakuna slay queen. Hebu ona huyo dada hapa analima ujue. Ukitaka mali utaipata shambani. Na nyie maslay queen mnaoniangalia huko. Maslay queen mnaoniangalia. Unaona huyu dada eh? Ehe, manake anajua mali inapatikana shambani. So okay, tutakuwa na nyingine hii hapa ambayo inaitwa Bansal F1. Hii ndio mbegu yetu ambayo tutaenda kuipanda kwa wingi kwa sababu hii ni gramu 10. Gramu 10 maanake kuna miche humu zaidi ya 2500. Lakini hii iko na gramu chache. Tutaenda pia kufanya majaribio na hii pia mbegu ya hoho pia na yenyewe tutaifanyia majaribio. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza, cameraman naomba usogee huku. Sogea huku ili watu waweze kuelewa nini tunachokifanya. Tunapoenda kupanda au kusia mbegu zetu, lazima tuandae kitalu. Tunapoandaa kitalu, maana yake tutaandaa kitalu kwa mbegu 1000, kwa miche 1000 tutakuwa na vitalu vitatu ambavyo tunatengeneza vitalu vitatu ili tuweze kuvihudumia vizuri. Lakini unaweza kutengeneza kitalu kimoja cha mita 9 kwa mita 1. Lakini hapo tutatengeneza vitalu vitatu ambavyo vitakuwa na mita 1 upana na urefu wa mita 3. Kwa hiyo tutakapomaliza tutashirikiana wote pamoja na wanafunzi wote hawa wajasiriamali. Hapa tuko Dodoma, makao makuu ya serikali yetu. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe kwa vitendo, watu wajue kwamba mali inapatikana shambani. Hii mbegu inao uwezo wa kutoa mpaka nyanya 200 kwenye mche mmoja. Nyanya 200 maanake tunazungumzia kilo 20. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana hii mbegu. Hata hii mbegu ya Salina pia, hii ni Bansal F1. Hii ni Salina. Na yenyewe pia ina uwezo kama huo huo, inazaa vizuri na inafaa kulima masika na kiangazi. Hii pia ina tabia moja kubwa ambayo watu wengi wanaipenda kwa sababu hii ugonjwa kama wa mnyauko huu hauwezi kuingia kwenye mmea huu kwa sababu tayari imefanyiwa utaratibu mzuri, iko treated kwa ugonjwa wa mnyauko hauwezi kuingia hapa. Kwa hiyo leo tutaona jinsi gani ambavyo tunaenda kusia mbegu zetu kwa kutumia vitalu vyetu vitatu, lakini bado tutaendelea kuwaonyesha zaidi vitalu vitakavyokuwa vinaendelea kuhudumiwa, lakini bado pia tutaendelea kuonyesha jinsi gani mimea inavyokuwa. Hapa ndani ya kama siku 21 utaanza kuona miche ambayo tunaipandikiza. Shamba letu litakuwa ni hili hili, eneo letu ni hili hili. Kwa hiyo stay tuned, usije ukaacha kusubscribe channel ya Sir Wilson kwa sababu kuna mambo mazuri sana kwa ajili yako. Basi nikutakie siku njema, subiria sehemu ya pili kwa ajili tutaelekeza jinsi ya kuchora mistari, lakini pia jinsi ya kusia mbegu zetu kwa utaratibu mzuri sana. Asante sana, Mungu akubariki.